Hospitali hii imekuwa ni mwarobaini wa wananchi wa Tabora kwa sababu hospitali hii inaenda sasa kupunguza changamoto ya wagonjwa wengi kujazana katika hospitali yetu ya mkoa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana wagonjwa wengi kujaa katika hospitali ya mkoa. Sasa baada ya kukamilika kwa hatua ya awali kwa hospitali hii, tumepata unafuu mkubwa sana wa msongamano ambao ulikuwa unatokea katika hospitali yetu ya Kitete ambayo ni hospitali ya mkoa. Sasa hivi wananchi wa manispaa ya Tabora wanakuja kupata huduma zao katika hospitali hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo haya tunapata unafuu mkubwa sana tunapoona wananchi wanapata huduma stahiki katika maeneo yao. Lakini pia imerahisisha ukaribu wa kupata huduma hizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huduma hii kubwa ambayo tumepata. Mpaka sasa hivi hatumdai Mheshimiwa Rais hasa katika maeneo ya vifaa tiba. Tayari tumeshapokea zaidi ya bilioni 1.2 ya vifaa tiba na kila kitu kipo hapa katika hospitali hii. Kwa hiyo ni fedha ambayo tayari tushapokea na MSD ambao ni supplier wakubwa wa vifaa tiba tayari wana fedha kwa ajili ya kutupa vifaa tiba. Kwa hiyo hatumdai Dr. Samia, sasa hivi tunadaiwa sisi watoa huduma kwa wananchi kwa sababu kila kitu kipo katika hospitali hii.
Huduma ambazo tunazitoa mpaka sasa, tunahudumia wagonjwa wa nje, tunatoa huduma za vipimo, yani maabara pamoja na mionzi, lakini pia tuna kliniki ya afya ya uzazi, baba, mama na mtoto. Pia tunatoa huduma za afya ya kinywa na meno, tuna kliniki pia ya magonjwa yasiyoambukiza, pia tuna kliniki ya magonjwa ya akili, pia huduma za uzazi, mama na mtoto kwa mama wanaojifungua kwa njia ya kawaida, lakini pia inatoa huduma kwa wale wamama ambao wanashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, kwa njia ya upasuaji pia tunafanya.
Zaidi tunamshukuru Samia, tunashukuru serikali kwa kufanya kitu kama hichi, kwa kuongeza majengo, kwa kuongeza huduma. Tunahudumiwa vizuri.
Tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana tukienda Kitete, unaweza ukakaa kuanzia asubuhi yani mpaka jioni. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, hospitali ya wilaya kwa kweli hakuna msongamano.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.